Simba mbona kinyonge sana Simba? This is Simba. Manake kwenye Simba tunataka watu wachangamke kwa sababu Simba ina mambo makubwa. Si mnajua ndo timu ambayo iko kwenye renki ya juu ya ubora kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ukiwa Simba lazima utembee kifua mbele, lazima utambe kwa sababu upo kwenye timu kubwa, timu yenye ubora wa juu Afrika. Nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuja kuwapongeza kwa ushiriki wenu mzuri katika mashindano yaliyopita. Ni kweli hatukufika pale ambapo bodi ilikuwa imeweka malengo, lakini mmefanya uwakilishi mzuri. Mlivyokuwa mnawatandika ile tulikuwa tunafurahi wote. Nyinyi mlikuwa huko mnapambana, lakini huku nyumbani wote tulikuwa tunafurahi. Mimi nimekuja kuwapongeza kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwa juhudi kubwa mnazozifanya. Hakuna ubishi, Simba Queens ndio timu bora ya wanawake Tanzania kwa sasa. Mnaiwakilisha vizuri nchi yetu, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafurahishwa sana na ubora wenu. Amenituma niwaambie siku moja atawaalika Ikulu, mkakae naye, mle naye chakula, mfurahi naye, kwa sababu anajua atakuwa anakula na mabingwa. Sasa nyinyi ni wanangu, nyinyi wanangu ama wadogo zangu, pengine mkitaka. Dada Asha Baraka yeye ni dada yangu. Mimi nataka msirudi nyuma, kazeni uzi. Najua hamkusonga mbele sana kwenye mashindano yenu, lakini mmefanya kazi nzuri. Mmefika hapo mlipofika mwaka huu, mwakani mtasonga mbele zaidi, na serikali ipo pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyinyi. Ule ushindi mlioupata na yani, ningependa kama mngekuwa mnawekewa runinga mnaona mkiwa kule mnamuona Mheshimiwa Rais alivyokuwa anawafuatilia. Lakini kingine kikubwa ni kwamba wadogo zangu, mpira sasa hivi ni biashara. Tulizoea kusema michezo furaha, furaha sawa, lakini mpira, michezo sasa hivi ni biashara, ni ajira, ni uchumi. Leo hii vijana wetu wale wa under 17 wamecheza kule, wamekuwa mabingwa. Mle ndani tumeambiwa kuna watoto takriban 10 tayari timu za Ulaya zinawatafuta, wameonekana kule. Kwa maana yake na nyinyi kwenye mashindano yajayo mkifanya vizuri mnaongeza kuonekana. Lakini takwimu tulizonazo, baadhi wametoka kwenye timu yenu hii ya Simba Queens. Tuna wachezaji takriban 11 wanaocheza Ulaya, wanacheza nchi za nje, wanacheza soka la kulipwa nje, wanalipwa fedha nzuri. Wengine wametoka Simba Queens na timu zingine. Hilo sio jambo dogo, na ukifanikiwa kufika kwenye ngazi hizo, hata mpunga wake sio wa kijinga, inakuwa pesa ndefu. Kwa hiyo siku hizi mpira sio usera kama zamani. Mpira ni ajira, ni biashara. And you guys have to be serious. Muwe serious na mazoezi, mjiandae vizuri, wasikilizeni walimu, sikilizeni benchi la ufundi, fuateni mazingira mazuri ambayo serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaiweka kwa ajili yenu. Sasa Mheshimiwa Rais hakuahidi magoli wakati wote wa mashindano yenu mlioyafanya, lakini mlivyomaliza pale mlipofikia, Mheshimiwa Rais akasema wanangu wasirudi mikono mitupu, kanituma niwaletee zawadi. Hili sio goli la mama, ni zawadi ya mama. Goli lingehesabiwa kwa magoli mliyoyafunga, lakini hii ni zawadi ya mama. Mimi nataka niwaambieni, mwakani mkifanya vizuri, zawadi itakuwa kubwa kuliko safari hii. Mheshimiwa Rais safari hii amenituma niwaletee shilingi milioni 10. Milioni 10 kwa ajili yenu wachezaji, sio viongozi mkasingizia za kununua sabuni. Hizi za wachezaji wakagawane. Wakagawane sabuni, jukumu lenu, mtapambana na hali yenu viongozi. Hizi ni za wachezaji, waende wakagawane. Mheshimiwa Rais amefurahi kwa ushiriki wenu na anataka kuwatia moyo zaidi, mwende mkacheze zaidi. Nataka niwaambie Watanzania, fedha anazotoa Mheshimiwa Rais za goli la mama ama zawadi baada ya ushindi ni kwa ajili ya wachezaji, kwa ajili ya kuwaongezea morali. Sasa mkitaka ziwe nyingi, siku nyingine mkirudi, pambaneni kufa na kupona. Mmewaona Taifa Stars walichokifanya kule Ivory Coast? Walitoka hapa wamefanyeje? Wamedraw, si ndio hivi? Kila Mtanzania alivunjika moyo, si ndio hivyo? Wamekwenda kupata matokeo ugenini, na nyie mnaweza kwenda kufanya vizuri popote mtakapokwenda kucheza. Sawa sawa. Simba this is Simba. Basi sasa niko tayari kukabidhi zawadi ya fedha.